Naitwa Donatus Richard, ni mkuu wa matawi wa benki ya NMB, lakini pia naangalia mauzo kwenye benki yetu ya NMB. Leo tuko hapa Mwanza na tuko hapa kwa ajili ya kampeni yetu ambayo tulianza tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu. Ni kampeni tunaita Bonge la Mpango, mchongo ndo huu. Ni kampeni ambayo tulianza mwezi wa 9 kama nilivyosema. Tumekuwa tukiendesha kampeni hii kwa miaka 4 mfululizo, na lengo kubwa la kampeni ni kuhamasisha Watanzania wale wasiokuwa na account kwenye benki ya NMB, tunahamasisha wafungue account kwenye benki ya NMB, na wale ambao tayari wana account kwenye benki ya NMB tunahamasisha waweke pesa kwenye akaunti zao ili waweze kuwa sehemu ya wale wanaohitaji kushinda kwenye hii kampeni ambayo tuko nayo. Na tumeweka kategori za zawadi, ziko zawadi mbalimbali ambazo tumeandalia watu wetu ambao watashinda. Kwa wale ambao ni wateja wetu, cha kwanza ni kuweka pesa kidogo kidogo, ikifika 100,000 na kuendelea tayari unaingia kwenye draw ya kampeni yetu hii ya Bonge la Mpango. Yule asiyekuwa na account kwenye benki ya NMB, yeye sharti lake ni moja tu, anafungua account kwenye benki ya NMB, alafu baada ya hapo anaanza kuweka pesa, ikifika 100,000 na yeye anaingia kwenye kampeni hii ya Bonge la Mpango. Zawadi tulizoweka, kuna pesa taslimu ambazo watu wanajishindia kila wiki, kuna shilingi 100,000 moja watu wanashinda. Lakini pia tumeweka zawadi kwa ajili ya wakulima, tunaita pawatila, matrekta yale madogo kwa ajili ya kulimia, na tayari watu wengi sana wameshajishindia. Tumeweka zawadi kwa ajili ya wajasiriamali. Kuna hizi pikipiki tunaziita toyo kama zilivyo nyuma yangu hapa, toyo ambazo zinaweza kumsaidia mfanyabiashara kufanya biashara ya usafirishaji na au anaweza akatumia kama sehemu ya usafiri kwenye shughuli zake za biashara. Kwa wajasiriamali hatujawasahau, kwa wanapata toyo. Tunatoa pia zawadi za TV, tunaita Smart TV. Tunajua saizi kuna biashara ya kuonyesha mipira na nini, kwa hiyo TV pia ni sehemu ya zawadi ambazo tumeziandaa. Kuna majiko ya gesi, kuna mama ntilie wanataka kufanya biashara za hoteli na nini, majiko ya gesi yapo ya kutosha, watu wamejishindia na tunaendelea kutoa. Lakini pia kuna zawadi kubwa sana ambao ningetamani Watanzania wengi waendelee kusikia na tunawakumbusha, mwishoni mwa kampeni hii ambayo inaisha tarehe 19 mwezi wa 12, kuna mtu atajishindia shilingi milioni 100. Yaani mshindi mkubwa kabisa mwishoni atashinda milioni 100. Kwa hiyo nisisitize sana Watanzania popote walipo. Leo tuko hapa Mwanza, of course huu ni ujumbe wa Watanzania wote walioko Mwanza, walioko Zanzibar, walioko sehemu yote Tanzania. Ni vizuri ukaingia kwenye hii kampeni. Kama huna account benki ya NMB, kimbia sasa hivi kwenye matawi yetu, utafunguliwa account kwenye benki ya NMB na anza kuweka pesa taratibu. Ikifika 100,000 tayari umeingia kwenye draw, unaweza kuwa mshindi wa milioni 1, unaweza kuwa mshindi wa hizi toyo, unaweza kuwa mshindi wa cash pesa taslimu na zawadi nyingine nyingi ambazo nimezisema na ambazo mtakuwa mkizisikia kwenye hii kampeni yetu. Kwa leo niseme hayo machache kwamba tuko Mwanza kwa ajili ya kukabidhi washindi wetu wawili. Kuna mmoja anatoka kwenye tawi letu la karibu hapa panaitwa Kenyatta Road na mwingine kutoka kwenye tawi letu la Pamba Road, na wote wamejishindia hizi toyo kama mnavyoziona hapa, na bado wanaendelea kushiriki kwenye hii kampeni. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye yuko tayari kufungua akaunti benki ya NMB anaweza kushinda, na hasa ile milioni 100 ambayo tutaitoa mwishoni mwa kampeni hii.
Zawadi mlizopanga kutoa mpaka kampeni inaelekea kutamatika zina thamani ya kiasi gani fedha za Kitanzania?
Jumla ya zawadi zote tumetenga zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya vifaa na pesa taslimu. Zaidi ya milioni 300 tumezitenga kwa ajili ya shughuli hii ya Bonge la Mpango.
Pengine yapi manufaa ya kujiwekea utamaduni wa kuweka akiba toka NMB? Maana mwingine anaweza akahisi kwamba ni kama kuilaza fedha mahala bila faida. Na kwa nini pia mmekuja na mpango huu?
Tumekuja na Bonge la Mpango, lengo letu ni kuhamasisha Watanzania kuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba. Ni muhimu sana kuwa na akiba kwa sababu kuna dharura zinatokea, na sasa hizi tuko mwishoni mwa mwaka, tunaanza mwanzo wa mwaka, watoto wanahitaji ada za shule, kuna masikukuu pia yapo. Kwa unapoweka akiba itakusaidia kwenda kutumia wakati unapokuwa na dharura, hasa kama hizo unazosema unataka mtoto labda aende shule, una dharura nyingine yote imejitokea, ugonjwa na nini, unapokuwa na akiba yako itakusaidia. Lakini hiyo ni moja. Cha pili ambacho ni cha muhimu sana, unapokuwa na account kwenye benki kama NMB na kuanza kuweka utamaduni wa kujiwekea pesa mara kwa mara, unaweka pesa yako na kutoa, inatupa sisi nafasi kama benki ya kuona huyu mteja kama anahitaji mkopo kwa mfano, Tumpe mkopo wa kiwango gani kutokana na uwezo wake wa namna ambavyo anaweka pesa na kutoa kwenye akaunti ya NMB. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na akaunti kwenye benki ya NMB, ukiacha hii zawadi kama tunavyosema, lakini faida nyingine kubwa ni ile ambayo inampa nafasi mteja wetu kupata faida zingine kwenye benki ya NMB ikiwemo mikopo, mikopo ya biashara, mikopo kwa wafanyakazi na mikopo mingine ya dharura ambayo tunayo. Hiyo inatokana na umeweka akiba kiasi gani kwenye akaunti yako ya NMB na umekuwa ukifanya hivyo mara kwa mara. Kwa faida ni nyingi za kuweka akiba kwenye akaunti ya NMB. Najua unaweza kawa na sehemu zingine au labda hujawahi kuwa na akaunti kabisa. Ni shauri, ni kipindi kizuri sasa kwa Watanzania kuifikiria benki ya NMB wanapowaza kuwa na mpango wa kifedha.
Bajaji hii ya mizigo mlioitoa hii leo, kila moja imegharimu kiasi gani?
Vifaa hivi kama mnavyoviona hapa, kifaa kimoja kwa maana ya toyo moja ni zaidi ya milioni 5.5. Ya milioni 5,500,000. Na aliyeshinda anapewa kadi yake, anapewa funguo na inalipiwa bima na kila kitu. Kwa maana ya gharama ya kifaa chenyewe ni milioni 5,500,000.
Pengine sasa hii kampeni inaweza kumkomboa Mtanzania na ile mikopo umiza almaarufu kausha damu.
Yes, nadhani hilo ni swali zuri sana. Kumekuwa na malalamiko mengi ya Watanzania wenzetu kujikuta wameingia kwenye mikono ya mikopo isiyo rasmi, mikopo inaitwa kausha damu na majina mengine mengi ambayo riba yake ni kubwa na nini. Lakini kwa kampeni hii ikikuhamasisha na ukafungua account kwenye benki ya NMB, achana na haya masuala ya zawadi, lakini umefungua account kwenye benki ya NMB, maana yake itakuqualify, itakupa uwezo wa wewe kukopa kwenye mikopo ambayo sisi kama benki ya NMB tunayo. Tuna mikopo tunaita mshiko fasta, mkopo ambao unakopa bila kuwa na dhamana yoyote, bila kufanya safari ya kwenda benki, bila ya kujaza makaratasi, ukiwa tu na simu yako ya mkononi na umefungua account kwenye benki ya NMB, unaingia kwenye application yetu na baadaye unaweza kupata mkopo kati ya 100,000 mpaka milioni 1 bila kwenda benki, bila kuleta dhamana. Sasa mikopo kama hii ndio hiyo ambayo tunaona watu wanaenda huko mitaani wanatozwa riba kubwa, inadhalilisha na nini, lakini sisi kama benki ya NMB tunatoa mikopo hii ya mshiko fasta mpaka milioni 1 na huna sababu ya kwenda benki au kujaza fomu au kuleta dhamana. Hiyo ni midogo tu, lakini pia tuna mikopo ya biashara, tuna mikopo ya wafanyakazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kuwa na account kwenye benki ya NMB.
Kwa majina mimi naitwa Deogratius Joseph Kisoka, ni mkazi wa Mahina na nafanyia biashara zangu mtaa wa Rwagasore, Mwanza. Kwa kweli mimi ni mteja wa NMB kwa muda mrefu na nimekuwa nikibenki na NMB kwa muda mrefu.
Wanatuambia kwamba ukiingiza fedha ikafika 100,000 unaingia kwenye draw. Pengine wewe unahisi umeweka hadi kiasi gani mpaka ukafanikiwa kuingia kwenye draw?
Sina hesabu kamili, lakini nimekuwa nikiweka pesa mara kwa mara na muda mrefu nimekuwa nikitumia benki ya NMB.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya vifaa vya ujenzi.
Na unafikiri kwa wiki unaweza kuwa unaingiza kiasi gani kwa benki?
Sijapiga hesabu hizo, lakini mara nyingi benki yangu ni NMB.
Hebu tueleze pengine zawadi hii wewe umeipokeaje?
Sawa.
Zawadi hii nimeipokea kwa furaha na nitaitumia katika shughuli zangu za biashara, ikiwa ni sehemu ya kutoa labda vifaa kutoka store kwenda dukani, na pia itanisaidia kurahisisha wateja wangu kuwasafirishia mizigo yao pale walipo. Kwa kweli nawashauri na nawasihi na kuwahimiza watu wengine pia wajitahidi kufungua akaunti katika NMB. Huu mpango mzima ni kweli, sio utani. Kwa kweli hata mimi nilikuwa siamini, lakini kwa sasa nimeamini na nawasihi watu waamini kwamba ni kweli hii zawadi zipo.
Watu wengi wameshinda sana kwenye hii kampeni na wanaendelea kushinda. Tukifika mwishoni tutatoa ile tathmini ya wangapi wameshinda, lakini tumeendelea kuwa na idadi kubwa ya Watanzania ambao wameshiriki na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana.